Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya Jumapili hii njema. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye umempa neema ya kukutana pamoja nasi tena katika kipindi hiki. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako ambao umetufunika katika usiku mzima na hata kutupa neema ya nafasi alfajiri ya leo tukapate kusikia ujumbe wako wa kinabii Bwana ambao umeweka ndani ya moyo wangu katika siku hii njema kwa kila mmoja ambaye anafungua masikio yake Bwana kwenda kusikia Mungu asubuhi hii. Nami ninakurudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Ninanyenyekea Mungu mbele ya watoto wako ambao wanaenda kunisikiliza, mbele ya watu hawa wakuu ambao Mungu anaenda kuwasikiliza, mbele ya watoto wako hawa ambao uliwakomboa kwa damu yako takatifu. Wewe mwenyewe Mungu uliwaokoa, e Bwana. Nami ninauliza mkono wako wa neema kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Ninauliza Mungu neema ya kuhudumiwa na wewe Bwana asubuhi ya leo. Ninauliza nguvu zako Mungu zikatufunike. Ninauliza jina lako Yesu likapate kutufunika. Ninauliza uwezo wako na mamlaka yako Mungu, ninaomba yakapate kutuatamia tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka tunapoenda kumaliza. Bwana, ninaomba ukahusike na kila jambo ambalo tunaenda kulitenda katikati yetu, e Bwana, alfajiri ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ukatuhudumie. Tunakuhitaji wewe e Bwana, Jumapili hii nzuri ambayo tunatamani kujazwa na Roho Mtakatifu kama ambavyo ilivyoandikwa. Basi ninakuomba Mungu mwaminifu ukajitwalie sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya alfajiri ya leo. Nataka nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu Jumapili hii njema tena, kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko matakatifu yanasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, kama ambavyo ilivyo ada, siku ya Jumapili huwa ni siku nzuri ambayo huwa tunapenda kwenda kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga ili atujaze na Roho wake Mtakatifu. Nizungumze kidogo mahusiano yaliyopo kati ya nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu alivyopaa kwenda mbinguni, alitoa ahadi ya kwamba hatatuacha yatima, bali atatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na hakika Bwana alivyoondoka, Roho Mtakatifu akashuka juu ya kanisa na akawa anaishi ndani yetu, na yuko katikati ya kanisa na yuko juu ya kanisa akifanya kile ambacho Kristo na Mungu Baba wakimwagiza kufanya. Katika mahusiano haya, Roho Mtakatifu siku zote amekuwa akiachilia nguvu yake ili sisi tukaweze kumtumikia Mungu vizuri. Na jambo hili unaweza ukaliona pia hapa katika kanisa la Korinto, jinsi ambavyo watu hawa walivyompokea Roho Mtakatifu na wakafanya mambo makubwa sana. Kabla sijanena haya mambo, ninataka nikupe taswira kidogo. Nimesema hili jambo mara kadha wa kadha. Msikilizaji wangu, ni ngumu sana kumtumikia Mungu bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama tukitaka tuone wokovu ni mgumu, basi tumtumikie Mungu pasipo kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tukitaka tuone maombi ni kazi ngumu, basi tusukumane katika maombi pasipo kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukitaka uone kwamba kusoma Biblia ni jambo gumu, basi ujilazimishe kusoma Biblia pasipo mwongozo wa Roho Mtakatifu. Pasipo Mungu kukutia nguvu, utaona maisha ya wokovu ni magumu sana sana sana. Yaani ukimtoa Roho Mtakatifu katika kanisa, huna kanisa tena hapo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani kuona Mungu akifanya vitu vikubwa kwenye maisha yake, jambo la kwanza ni la muhimu sana, yeye kutengeneza mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Ni vizuri sana mtu huyu akatengeneza mahusiano haya na Roho Mtakatifu. Asipofanya hivyo, atakikosa kitu cha msingi sana kwenye wokovu wake, halafu maisha yakawa magumu mno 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 kwa kadiri ambavyo siwezi nikaelezea. Lakini nataka tu nikupe taswira kwamba Mungu anatamani kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Anatamani sana kutujaza na Roho wake Mtakatifu juu yetu. Anatamani mno Roho Mtakatifu. Kiukweli anatamani mno mno. Bahati mbaya tu kwamba katikati ya kanisa unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao wanakosa dhamira ya dhati ya rohoni ya kujazwa na Mungu. Wanakoswa dhamira hiyo ya dhati kabisa kutoka ndani ya mioyo yao. Lakini kama ukijitoa kudhamiria kujazwa na Roho Mtakatifu, utafurahia mno maisha ya wokovu. Maana chemichemi zako za uzima utaona vikibubujika kila wakati, kwa maana yuko Yesu aliyoko ndani yetu kwa Roho wake Mtakatifu ambaye anatenda kazi ndani yetu mchana na usiku. Yuko Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukiwa naye huyu, anaweza kutusaidia kufanya mambo makubwa sana. Apolo alivyokuwa katika kanisa hili la Korinto na Paulo akaenda akaungana pamoja naye, maandiko yanasema kwamba Paulo alivyofika kule wakabatizwa kwa jina la Yesu, na kisha Paulo akaweka mikono juu ya watu hawa, halafu Roho Mtakatifu akaja juu yao. Roho Mtakatifu alivyokuja juu yao, kuna mambo makubwa mawili waliyafanya hao watu. Moja, Biblia inasema kwamba wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Lakini sio tu kunena kwa lugha mpya, wote wakatabiri. Karama ya kunena kwa lugha na karama ya kutabiri ni karama ambazo huwa zinaenda sambamba katika huduma. Ni karama ambazo huwa zinaenda sambamba sana. Kwa hiyo kama tunataka tudhamirie kumwona Roho Mtakatifu akitujaza, ni lazima tujaribu kujituni vizuri ili yeye akaweze kutujaza na kutujalia neema ya kutabiri na kunena kwa lugha mpya. Tusipofanya hivyo, mpendwa msikilizaji wangu, nikuambia mara kwa mara wa kadhaa kwamba wokovu utakuwa mgumu mno katika maisha yetu. Wokovu utakuwa mgumu mno, msikilizaji wangu. Kwa hiyo ni vizuri tukajizoeza. Ni vizuri tukajizoeza kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati, ili tukaweze kutembea kwenye ushindi wa dhambi. Hatutaweza kuishinda dhambi, mpendwa msikilizaji wangu, pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tutajikuta tumetumia akili zetu sana. Mwisho wa siku lazima tutaanguka. Na wakati mwingine tunaweza tukajiona kwamba sisi ni wajuaji sana, lakini ukweli ni kwamba tunamhitaji sana Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Tunamhitaji Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza katika njia zetu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kila wakati katika maisha yetu, atusaidie sisi tukaishi maisha ya kuishinda dhambi. Pasipo hivyo tutachelewa sana, mpendwa msikilizaji wangu.
Tutachelewa mno. Tunahitaji tujazwe na Roho Mtakatifu. Akisha tujaza, sasa hapo tunaweza tukawa na jeuri ya kunena kwa lugha, ya kutabiri, tunaweza kuwa na neema hiyo. Kwa hiyo ni vizuri tukatamani kila wakati tujazwe na Roho Mtakatifu, tujazwe na Roho Mtakatifu ili yeye Mungu akaweze kujitolea utukufu kwa Roho wake Mtakatifu ambaye amemtuma katika maisha yetu akaweze kutusaidia. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakuombea kwa Mungu kwamba Mungu akakuimarisha Jumapili ya leo, kwamba Mungu akakujaze na Roho wake Mtakatifu Jumapili ya leo. Bwana akakujaze na Roho wake Mtakatifu, akamimine mafuta, akakupake mafuta, akakujaze na Roho wake Mtakatifu. Ninakuombea msikilizaji wangu, Mungu akakujaze na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema yako, ninaomba fadhili zako Bwana zikamwatamie mtu huyu. Msikilizaji wangu, mimi ninapenda kukuombea kwamba fadhili za Bwana zikakuatamie kwa namna ya kipekee kabisa, zikakuatamie, zikakuatamie na wewe ambao unaenda kuungana pamoja nasi katika kufunga na kuomba kwa masaa 12 tu, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akakufunike, akakusaidie, akujaze na Roho wake Mtakatifu Jumapili ya leo, akujaze na neema yake, akujaze Mungu mkuu, akujaze ili unapoenda kumtafuta Mungu, unapoenda kumaliza maombi yako, ukawe na nguvu ya Mungu, ukawe na utukufu wa Mungu. Kwa nakuomba ukasimame vizuri na Bwana akakutumie ipasavyo. Lakini ni vizuri ukaelewa, mpendwa msikilizaji wangu, yamkini njia zako zimekuwa haziko sawa na Bwana, na leo unatamani ukaona Mungu akikushughulikia na kukufungua ili ukaweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Yamkini kuna eneo lolote ambalo halijakaa vizuri katika mahusiano yako na Bwana Yesu. Ni vizuri tungeenda kuomba kwa ajili yako. Ni vizuri sana tukaenda kuomba kwa ajili yako. Nami nataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unajisikia kwamba mahusiano yako na Bwana Yesu yamekuwa sio mazuri, lakini asubuhi ya leo unataka ukatengeneze na Bwana Yesu, halafu akujaze na Roho wake Mtakatifu, ukatembee kwa uaminifu katika kumtumikia Mungu. Nataka nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unajisikia katika hali hiyo. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninamkataa shetani na mawakala wake wote. Ninajikabidhi mikononi mwako kukutumikia wewe Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakutumikia wewe Bwana katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, wewe ambao umeomba sala hii pamoja nami, ningependa nikaombe kwa ajili yako kidogo. Mungu mwaminifu, ninakushukuru. Wewe ni Bwana wala hakuna Mungu mwingine. Nami ninaomba neema yako kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Naomba Bwana utukufu wako ukapate kumwatamia katika siku njema hii ya leo. Ninaomba Mungu ukamwepushe na kila aina ya uovu, ukamwepushe Mungu na kila aina ya balaa, ukamsaidie Mungu kutulia katika jina la Yesu, ukamsaidia Mungu kutulia ndani yako Kristo, akakutumikia kwa uaminifu. Ninamwombea neema yako Mungu ikamwatamia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu, unapotaka kwenda kunipigia simu ili nikaombe nawe kwa ajili ya jambo fulani, namba zangu ni 0758 443875, 0758 443873. Nipigie simu alafu tutaenda kuomba kwa ajili yako, tutaendelea kuomba kwa ajili yako, Tuone jinsi ambavyo Bwana anataka atuhudumie tukatulie katika pendo lake. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.